Nishamaliza.
Tangaza collab na
Panabakia Fizo. Panabakia Ah, SatB sitaki.
SatB tayari. Kwani
Alininyang'anyaga micro ku podium ile siku, alifahamu mbaya, sio bien.
siku gani hapo?
Siku tulikuwa tunafanya vile vya nani Dunda na Buja.
Subscribe, neno moja kwa moja subscribe.
Sa
Tunaanza S. S
S
akisha
sa si wewe unasema nataka mimi nitaiweza.
Sawa. Ah, nataka tudictate subscribe sina andikwa.
Eh?
Subscribe sina andikwa.
Subscribe. Ona, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Eh bwana, hiyo ni mzungu ndo alileta hivyo vitu. Sivyo, sio mwe mlivicreate. Unasikia, mstaki kunichanganya. Unasikia?
Wasikukoroge.
Hivyo haushasikia, sio vitu vya kwetu Afrika. Mzungu ndo alileta vitu vya subscribe. Sasa hivyo ni vitu vya mzungu.
jamani, mimi mwenyewe najiuliza hata kitu kinileta hapo, mimi mwenyewe Isaac nakuomba. Oya, fikisha hapo basi.
Sawa, unajua mtu
Basi inamaliziana na alphabet gani?
subscribe. Sema sio na u. Mimi nishawahi kutongoza mwasi kwa Joliji tu. Ananiona mimi nakunywa koka ishi. Akiniomba baby tudogo naambia ah, hii nimetia ndani dawa, kuna madawa yangu yananifanya sauti ikue. Kumbe ni Joliji naweka tu. Kwa sababu club unajua zamani tungali ma underground club tulikuwa hatuna hela kununua soda. Afu na wa Grand Frere ndio alikuwa anatinga wakina Mokili, wakina Tibo, wale Grand Frere walikuwa wanatinga Havana zamani, anavimba. Akiona nipetiwa msite anakuachia unaingia. Unaenda na mguu na unarudia na mguu. Sasa kuna showbiz walikuwa wanaita watoto wa kibabisi. Unasikia? Sasa wale watoto wa kibabisi walikuwa na mahela yao. Unaona sasa si hatuna mahela. Sasa wale watoto wa kibabi si tuko washarubaru lakini swaga tumo. Wale watoto wa kibabi si hao walikuwa na mahela yao lakini wanavaa simple. Sisi hatuna mahela lakini swaga tunavaa vitu nini. Wakati ule nilikuwa najiita sijui najiita Nelly 50 Cent wakati ule wa zamani wazee wa Bwiza wanajua nilikuwa najiita Nelly. Ndio inavuma omeri ba atu numamiri ba wechu jawe nakupenda.
Samahani kidogo, nirudilie tena, uanze tena kuimba hiyo nyimbo.
Sio kuanza hiyo nakupa kwa sababu mimi si Mngereza naimba tu oh, no merita atu najiita Nelly naenda natembea hivyo na dunda nini
Ni freestyle. No merita. Lazima leo uchana kama 50 Cent.
ya kuchana doshori ishi bombe come to swari.
Okay, nice. Ibintu rero ni sawa n'amavuta. Shore iratanguye. Hello everybody, muri hehe? Bwira abandi ati Bujahit TV bagiye live. Tuze rero tuyage dutere inkuru. Kandi murazi rero uno munsi jewe nza kumubaza Bidondo ibibazo muza kumubaza mwebwe. Maswali mtakayotaka kumuuliza Bidondo ndio nitakayomjibu mimi hapa. Nasoma comment yako hapa, swali lako nalimbamiza Bidondo, then fresh kabisa. Basi kibazo chawe mu Kirundi, mu Kiswahili, mu Gishinwa byose turabisoma bitunaniye mafu. Nice, reka dusome amakomantere rero y'abantu bamaze kujana kuri line, ndabona muri benshi cyane. Mbuye Ramadhan ati okay. Bonaventure ati okay, Reverien ati bonjour, eh? Ati bonjour. Okay, bonjour. Undi ati Fredis, okay, nice. Uri umukunzi wa Bujahit TV sana sana, saluti sister. Maishemela byose birakundika ndamwisuko sino bangize nabi. Okay, nice. Ati CK na Scott bari he? Bako wapi? Mbuko wapi? Bako hapa. Bari ngaha, bari nyuma ya kamera, behind the camera niwo wabona. Ushaka mpindukize kamera ndabakwereke ntibikunda. Okay, Petit Fils ati niho turi, nice. Bien sana. Melly Brown ati hi bro, umeze neza? Bidondo. Ya tuko fresh kabisa, tumeze neza cyane, ndaza kumwakira mukanya. Undi ati mambo ni aje hapo ndani ya studio? Mambo ni fresh kama unavyoona bana, au sio? Freddy si anabaki na Dai Scott na CK. Bana, abako bako nyuma ya kamera kule. Bako ku studio nyuma ya kamera, ndio wanasimamia kamera. Okay. Desire Telkonim, okay, ati salut salut Bujahit TV turi on. Salut Desire, merci sana. Partage ku bandi nabo nyene baze online. Reverieri Vuzimana ati ko zikaze cyane, tunganya amajwi neza. Twatunganyije Reverier, ntuyabona none, ntubibona none.
Ibintu n'amavuta nice sana, okay. Cedric Fatma ati oyo karibu mwese muri Bujahit TV, ikiganiro cyatanguye ya Cedric Fatma, merci sana Maishemela, ikiganiro cyatanguye nkuko ubibona. Alexi Ntahilaza ati Scott, I love you music. Eh? I love music. Okay. Nimbari Kiespanyolo yavuze ntabyo nzi. Gaston ati iyi song ya Mabuja ni nziza sana. Song ya Mabuja Bidondo. Niyo Dani Pro nawaona tupo mababa tupo tupo. Felicien Bimenyimana Okoye ati Kayanza tunabashukuru sana Bujahit TV. Nice. Merci sana no Mukayanza nari Mukayanza nagarutse. Okay. Irankunda Najma ati sana nanje Mabuja yatinze kundiha. Okay, ariko aratanga commentaire kuri ndirimbo ya Mabuja. Nipe kidogo we mama, ile ngoma Bidondo ati nanje Mabuja nangira ndihe. Iyi ndirimbo ya Bidondo inyibukije agashahara kanje batinze kukampa ba Mabuja baragoye sana kabisa. Uyu ni Irankunda Najma Bidondo. Okay, amakomantere menshi rero tuza kugaruka ko reka tumwakire uyu mushitsi, sivyo none? Kuko tugume tusoma amakomantere ngaha ntiyohera, ni menshi cyane. Bana rero ishira komantere yawe ngaha mu kanya ndaza kugaruka. Bidondo, nikusalimia. Mu Kirundi uramutse uvugana mu Kirundi Bidondo.
Mukishinwa.
Mu Gishinwa.
Mukishinwa.
Ah, kimi sijui Kishinwa.
Hawa.
Ngo hawa Bidondo ndabaramukije.
Ego ni sawa.
Sawa. Bidondo ubaye mu Burundi imyaka myinshi cyane. Nta Kirundi uramenya gushika kuri no mwanya.
Je mba mu Bwiza kera.
Mbese mu Burundi.
Okay, umva ndiko ndakubwira. Warambajije ubahe. Cha ndakubwira ko je mba mu Bwiza.
Mu Bwiza rero si mu Burundi. Nta Kirundi bavuga mu Bwiza.
Ni mu Burundi baravuga Ikirundi kandi ndakunda kuvuga Igiswahili kuko mfise abafanzi benshi hanze muri Tanzania, muri Congo benshi nshaka kuvuga Igiswahili, nshaka ko banyumva ivyo.
Uno munsi bariko bakurikirana Bujahit TV kuri Facebook ni benshi cyane bashika ku 400,000 bose bariko bakurikirana Bujahit. Shaka yuko bavuga Ikirundi kuko nivyo bariko barana n'amakomantere ko yatanga mu Kirundi.
Oyaye, turiko turaja muri East African.
East Africa turakeneye yuko bamenya n'ikirundi.
Oya.
Mu Tanzania ari kuri online ya Bujahit TV.
Ndabizi, ndakwereke. Ndabizi, reka bariko baratelefona. Ndabizi nshaka bumve ivyo turiko turavuga, nshaka ko umuziki w'iwacu utera imbere hanze Nigeria. Urabona ko Igiswahili kyamaze kumenyekana ahantu hose, sivyo? Nico gituma kenshi turaririmba tukavuga dushiramo Igiswahili pole pole, kadogo kadogo tunavance.
Okay, ni byiza cyane. Bidondo, ndumva urazi Kirundi bana, reka tuvuze kandi Kirundi, tuvuge Kirundi nivyanka turaza kuja mu Kiswahili naco. Bidondo gushika kuno mwanya ufite imyaka ingahe?
Nakubwiye tuvuge Igiswahili
Bidondo mpaka sasa uko na miaka mingapi?
mpaka saizi naweza niko na miaka 32
Usinizulumu we mama, wewe ufite imyaka ingahe?
hivi, naweza miaka 5, ninamaliza miaka 5 ya
Kwa nini leo mu interview unakuja unakula jojo?
bo. Unajua sometime kinywa kama kitekemeki tetemeki unakuwa unaikala unakuwa sasa vile sometime kinywa kama kitekemeki kitemeki kinanuka akitetemeki yani kinanuka.
Akifai nini?
Lazima mtu kutokoa harufu nzuri, tujojo tupipi tunini, unakuwa si unajua mambo tena ustando hivyo.
Okay, lakini Bidondo wewe ni star.
Naam, kwa hapa kwetu Burundi. Kwa fasi nyingine bado ningali napasua. Yeah.
Uliwahi kuwa huko Tanzania siku zinaisha huko nyuma, ulifika Tanzania, hakuna hata mmoja alipata gana ambaye amekuja.
Watu wengi nikutana wananijua kupitia nyimbo yangu ya zamani Asikutishe.
Tanzania hapo.
Ya pia na wasanii kina
Umeenda Tanzania uko star. Umeenda Tanzania uko star.
ya sijakuwa star sana, lakini niko na kale ka kitu kenye naweza sema niko na 30% inaweza kuwa inanifahamu. Yeah.
Okay, acha kwanza niende kwanza kwenye look yako. I say umependeza.
Asante sana.
Lakini nataka kujua hizi kutere marki gani?
Hizi Hizi nimepewa zawadi au sitaki kujua marke.
Zawadi imetoka wapi?
Zawadi, kuna mtu amependa mziki wangu ambaye nimemwimbia Shanela. Yeah.
Kuna muziki wa Chanel.
Yeah, nimemwimbia Shanela kwa sababu
Chanel gani? Chanel au Chanel wa nani wa Lolilo au Chanel?
Shanela wa Lolilo.
Ha? Una mahusiano gani na Chanel? Shani Queen.
Unajua watu wengi wanamwimbia Natasha kwa sababu ya hela. Sasa mimi sitaki hela, nikaamua kumwimbia Shanela na ningeomba
Subiri, watu wanamwimbia Natasha kwa sababu
watu wanamwimbia Natasha kwa sababu ya hela. Mimi sasa wasanii wengi tu.
nani ashamwimbia Natasha? Kama tajiwa wewe.
Astaki kuwataja, itaonekana bifu. Ndio hapo nakwambia sasa.
Ah, basi kawaida mziki si mziki, ameutoa mziki ulijulikane. Yeye msanii.
Nasikiaga sikiaga tu kwenye maredio, sijui Natasha, sijui nini, nasikia sikia watu wanamwimbia, lakini na mimi nikasema acha nimwimbie Shanela, na Lolilo anaweza kamwimbia hata Miss Erika, tukaenda hivyo kwa sababu ndio hivyo, tuimbiane imbiane nini. So Watanzania wanaimbiana imbiana, mara Hamisa Mobetto sijui nini, na si tuimbiane bwana.
Na ushapata wa kuimbia, kuimba.
Bado wanawake wangali wachache, wakikuwa wengi watanimba, Bidondo Bidondo watanimba. Sijali.
Okay, nice. Turi kumwe na Bidondo. Urashobora kumubaza akazina kose, akabazo kose wifuza Bidondo. Tuko pamoja naye pa Bidondo. Jean Daniel ati hello, how are you? Fine. Joel Manirambona ati Joel ndabakunda, big up ijana kujana, big up sana, merci. Jean Dodier BujahitTv on turabakunda, ndamukiriza Mr Bidondo.
Yambo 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 kabisa.
Okay, Bidondo, mpaka sasa hivi kuna muziki mingapi?
Yana, ni mingi sizijui juu zinaweza zikafika masaa 304 audio.
Ngapi?
103 104 audio.
Sasa hizi ngoma zote unazikumbuka?
Yana, pana zenye sikumbukagi kabisa.
Zote ziko kwa YouTube yako?
Mbo sio zote, pana zenye sikutia ku YouTube.
Ziko wapi?
Ya ziko tu kwenye flash au kwenye CD na yangu, kwa sababu kuna zenye napenda nasema nitaiweka kwenye YouTube wakati naifanyia video.
Yako.
Pana zenye nimesahauaga tu nikabisahau sikuweka. Ndio hivyo, siragi si vitu vinakuaga tu, ni hivyo.
Okay, niambie, usha kusahau mode pass yako ya YouTube yako, ya channel?
Hicho kitu sijawahi kusahau kwa sababu kwanza kwa YouTube mimi ningali mpya. Ningali mpya kwa sababu zamani mimi sikukuwa naingia mu vitu vya ma YouTube. Watu wa zamani ndo tulikuwa tukitoa mziki tunawapelekea, wanatuwekea, wakina Kuke, wakina wengine nilikuwa nasikia wakina Pastor Bagenzisi, nasikia tu nyimbo yangu imeingia, nikijiona mu television na mimi nafurahi, lakini sijui mwenye aliweka ni nani. Naona tu kumbe na mimi wananijua. Sasa tulikuja kwenda tunafuatilia fuatilia tukaona kumbe vitu viko ndani lari wa. Ndo na si vitu tunaanza kuweka weka.
Chanel ashapata hiyo nyimbo.
Hiyo nyimbo ya nadhani nimemtumia kwa sababu hiyo nyimbo nimeitunga wakati tulienda kufanya show na Shanela, ilikuwa ni nani, ni fasi panaitwa Boda. Yani nikaitunga kwa kumsifia kwa sababu alijitolea kuja kunisaidia na alikuwa ashaolewa na mwanaume lakini akajitolea kuja kunisapoti kwenye show yangu. So nikasikia nafurahi sana, nikaanza kutunga, lakini wakati ilifikia nikasikia watu wanaanza kuimba imba sijui nini nini sijui Natasha nini, na mimi nikasema la, ile dude ile ilikuwa niliweka ndo nikalimwanga kabisa kwa mama yake. Yani ilikuwa ni kali la dude, mimi mwenyewe naliamini.
Okay, basi jaribu tuimbie kidogo tusikie mistari ulimsifu Chanel.
Yeah. Tatu na tatuka sita sitaki shari, uwe wangu chakula changu cha pekee. Mtoto Jojo namba 9, na jisi kwako nimefika. Shani mtoto nanitoa roho, unafanana na Shanela, ona nampendaga. Shani, I love you.
Wewe unataka matatizo na Lolilo na nani mchumba wako?
Shanela ana mchumba. Lolilo kwanza ndo asinifuatilie kabisa. Juu ngumi zitarika. Yeye sio mchumba wake. Maisha achana, aache vitu vya hivyo.
Bidondine mbona hujawahi kumuimba?
Ya Bidondine nimemwimbia nyimbo inaitwa Malaika. Na nyimbo video iko kwenye YouTube tumetoa naye zamani kitambo ile. Ya nimemwimbia kwa sababu nilikuwa nampenda ya.
Vya umpendi.
Nampenda, nika nampenda
Mbona hujagi naye ku interview?
Ya nitamleta kwa sababu hivi iko nashughulikia Bidondo mikeke.
Kuna mtu hapa anaitwa Gaston eti Bidondo yataka mugiri game muziki kubera imikeke.
Sasa kama siuzishi mikeke nitakula nini? Wewe utanipa rasio. Mi unajua wasanii wa hapa tulilemaa toka kitambo. Hizi business tungezianza tangu zamani. Kama hivi niko naleta bato ya mikeke kutoka Kalemi inaingia Burundi. Unajua ningekuwa naingiza hela ngapi kwa siku? Mikeke sometime wewe uende soko ya Jabe ulize Bidondo mikeke, watakupata mkeke mmoja ukachome. Kweli kabisa.
Nice. Acha nemereye abakunzi ba BujahitTV yuko no musinza kuba ibibazo byinshi biza kuva iwanyu. Maswali yote nataka kumuuliza Bidondo muulize tu, mimi nitayasoma hapa live alafu nitamuuliza. Gaston ameuliza swali. Mbariza Bidondo ati song yiwe na MB Data na MB Dog. Song yiwe na MB Dog igezehe? Mbehoho ni ya Bidondo canke ni ya MB Dog?
Ya nyimbo ni yangu na audio nishaiweka kwenye YouTube tayari, inaitwa Mama ni Mama.
Vipi, unaona ndio ameipokea au umepiga swata kama walifanya kabla waione?
Wamepokea lakini sijaisuguma sana kwa sababu MB Dogg ameniambia nimfuate Tanzania tufanye video Tanzania kwa sababu
Kwa nini asijo?
ya amenipa masharti yake.
Kwa nini usimpia kwa?
Inatokana kwa sababu mimi ndo nimemuomba, sio yeye ameniomba. Mimi ndo nimemuomba na lazima nifuate sharti zake na meneja wake.
Lakini MB Dogg kama hivi ashatoka kuchata hivi hatumuoni kabisa. Kwa nini umechukua MB Dogg? Kwa nini usichukue wasanii ambao wanafikiriwa kama kina Rayvanny, wakina Mbosso, wakina DiamondPlatnumz? Kwa nini usipigi nao wale? Ndio kutuletea msanii wa zamani bwana, ashasaulika kabisa, tumkumbuke.
Unajua ndege kujenga nyumba inakuja na liani limoja limoja. MB Dogg ni msanii alishika Tanzania yote, akashika kwa muda mrefu afu akahiti. Na mpaka hivi ana wafans. Kuimba naye wale wafans yake 70% mimi nitawachukua. Na
Sasa umeshawachukua.
nimeosha chukua.
YouTube yako hiyo ngoma mpaka hivi na views ngapi?
Ya sidhani kwa sababu sijafuatilia.
Tazame. Tazame.
Ya kutazama ni kawaida.
Okay. Sawa, acha tuende kutazama. Alafu mimi nitaomba hiyo nyimbo kama fundi wa mitambo kule itawezekana wainiplay kule. Inaitwaje? Inaitwa MB Dogg Bidondo. Bidondo eh? Ni Bidondo featuring MB Dogg. Okay, tutaangalia kwanza hiyo ngoma MB Dogg. Ah, okay. Inaitwaje pale?
Mama ni mama.
Hiyo ngoma inaitwa Mama ni Mama, ndo hii hapa. Ngoma iko na miezi miwili imeshatoka. Iko na views 229. Ina maana ndo watu hawa wa MB Dogg.
Ya nadhani watu wameipokea kwa sababu mimi sijataka kuisuguma. Nikitia kwenye YouTube nikaachia nikasema acha nitaanza kuisuguma malinki kwa wafanzi wangu wakati video itakapotoka, lakini
Hivi MB Dogg nani hivi Generencha, unahisi kwamba una wafans wangu?
ya sidhani, lakini na watu wengi najua wananifuatilia hasa hasa Burundi, Kongo, Tanzania, Rwanda kidogo kidogo, na watu wengi kweli, na Ulaya, waliokwenda Ulaya wananifuatilia najua tu.
Ila kutizama hapa naona kama kuna subscribe 351. Vipi?
Ya nimekuambia mambo ya YouTube nimeanza hapa nyuma nyuma tu, sio muda mrefu nafanya mambo kama hayo. Kwa sababu nilikuwa nisifuatilii. Kuna mtu amenifunguliaga akanipa mode pass, lakini nilikuwa sifuatilii ama nilikuwa sihusiki nayo, kwa sababu zamani sisi wasanii wa zamani tulikuwa tunatembea na CD na kaseti. Unaona mtu anaenda kupiga show na kaseti au na CD. Mambo ya flash YouTube yanakuja kwa sasa. Hivi ndio tunaanza kuingia. Yeah.
Nice. Tutakuja kusoma comments kidogo hapa za watazamaji wa BujahitTv. Okay, Joel Manirambona ati ndashaka aririmbe gatoya man, nisikie sauti lake bro.
Niimbe nyimbo gani? Kwa sababu nyimbo ni nyingi.
Basi imba moja unayokumbuka.
Nyimbo naikumbuka. Hana noma na mtu sosokei, hana ubaya na mtu sosokei, Mtwambie kosa lake tujue, oh. Mbona tujajua kosa la Soso? Hicho kitendo mnakifanya, lakini Mungu atalipia, oh. Alazwe pema marehemu Sosoke, alazwe pema marehemu Sosoke.
Nasikia ushawahi kwenda kwenye show wakakuziwia kuingia. Alafu kwambia mimi ndiye msanii nimwimbiaga Sosoke. Hizi romance zina ukweli wote.
Haijawahi kutokea, ilitokea zamani na Sosoke alikuwa angali hai. Pia napenda kuwakumbusha watu Sosoke alikufa mwezi wa 11 tariki 27, wamkumbuke.
Nice. Bite bite basaza, mumbarize amazina yiwe yose. Tuambie jina zako zote.
Je, nitwa Hakizimana Hussein Twin Twin Generencha Bidondo.
Hiyo twin twin unaiwekea nini? Mtoto weka pale, maliza majina.
Twin Twin manake ni jina.
Unaitwa twin twin.
Hakizimana Hussein Twin Twin manake ni tule tu point tuwili. Si ndio niko naendelelesha mzee. Hakizimana Hussein Twin Twin Generencha Bidondo wa Bidondine.
Generator, generator maana yake.
Generencha manake ni jencha general.
No maana yake. Wewe ni general, uko general vitu gani? Fizo ni general, wewe ni general.
Kwenye style yangu niko general kwa sababu nafanya style
Hivi unaimba style gani?
Mie napiga afrobeat. Afrobeat. Yani nyimbo zenye ziko ukisikiliza unasikia kama pamo ndani kakiasili kidogo original.
Okay, nice. Acha tumalizie maswali ya Califology. Okay, OG. Okay, ati hama azaragira movement kuri Facebook canke Instagram kugira ntimwibagire canke abanze ahiga amahera niyagwira asubira vyure talent ziwe. Big up sana bro, eti acha mziki.
Mimi mziki siwezi kuacha kwa sababu mziki ndio umenipa kila kitu. Mziki umenipa restaurant Bidondine, umenipa Bidondo Mikeke na mpaka hivyo unanilisha. Sasa wewe ukiniambia niache mziki na
Facebook hauchezi nayo, Instagram hauchezi nayo, uko wapi?
nilishawaambia watu, sisi wasanii wa zamani tunakuja kujizingua muda wa nyuma nyuma. Sasa watu elewe, tukichukua kama wakile wakina wasanii wa zamani wa Kera, wakina Perapsi, wakina Black is Black, wakina Rikidogi, wale wasanii wa zamani, mambo ya mitandaoni tulikuwa hatuijui. Hata ukitizama Tanzania, tukamate wale wasanii wakina Professor J, wakina nani, unaona Rayvanny anawazidi views, kwa sababu na wale mpaka hivyo wakina Firuzi anawazidi, inawezekana. Sasa walikuja kujizingua nyuma kwa vitu kama hivyo. Vitu kama hivyo zamani tulikuwa hatuko navyo.
Ah, okay. Anaitwa Kembo Elisha anasema swali langu kwako Bidondo, vipi? Mbona ulikuwa husikiki kwenye game ya muziki? Ulikuwa umepotelea wapi? Kitu kingine, mimi niliupenda mziki wako unaitwa Natamani, kwani sielewi comment kabisa. Upige remix ya video.
Yeah, watu wengi wameniambia hivyo, sio wa kwanza nifanye remix ya video, lakini niko nasubiria nione kipato kitapatikana kwenye Bidondo Mikeke, alafu ndo niangalie gisi taanza nikafanya remix.
Alafu Bidondo Mikeke unaiamini?
Naamini kwa sababu kwa hivi inaanza kunichemsha kidogo kidogo muziki, kwa sababu mimi nilikuwa nishaona kama muziki kwanza unakuwa mgumu, lakini sometime ile kipato napata inaenda inanisaidia muziki unyanguke nini.
Tutarudia huko. Hello Awazi Chanhuziano nibigira ati hello BujahitTv, Isaac na Bidondo, nizere ko meze neza. Tuko tumeze neza bro. Bidondo, ni giki kubwawe cabuze gituma utakaza hit waruriko aho hambere kuri za Natamani, My Best Song, nemera kandi nakunze? Ubwo kuririmba Igiswahili ntaco vyoba bikwicira mu kazi kawe gato karakura? Hama iswali umelielewa, lakini
Nimelielewa.
Kitu gani kilichokufanya hasa utoke kwenye ile hit ambayo tunakujua eko mwazile zenyewe za natamani na nini? Hit yako ilipotea potea vipi? Ilikuwa vipi? Ilitokea ni umerogwa au imekuwa vipi?
Ya, mziki umebadilika. Mziki umebadilika.
Kwa nini usibadiliki?
Ndo sasa naanza kubadilika. Ukisikiliza wimbo wangu wa mpya unaitwa Shani, nimebadilika, nimeimba style watu wazoei. Ukisikiliza Kimberegetere, nimeimba Kimberegetere.
Kinini? Ulikuwa unasema vitu gani?
Kimberegetere ni nyimbo
Unasema nini humo ndani humo mwayo kimberegetere?
ya kwa sasa hivi nitazungumza siku nyingine maana ya nyimbo. Kwa sasa hivi siwezi kuzungumza.
Kwa nini? Sio kwenye kipindi, tuambie tu.
Kuna kitu unaficha na kuna kitu unaachia. Naam.
Kuririmba Igiswahili nibaza ko kiri mu bintu byatumye usubira inyuma sana, byakwica umuziki wawe.
Oya James, ndirimbo y'ikirundi yitwa Ingorane Ndubatse.
Yitwa
Ingorane Ndubatse.
Ingorane nini?
Ingorane Ndubatse.
Ingorane nini? Ingorane.
Ya tatizo.
Ah, ingorane ndubatse. Tatizo na nimeoa.
Ya. Iko kwenye YouTube, iko na video tena nyimbo nzuri, lakini kwa sababu style imebadilika ndio maana watu hawaishine sana nadhani, lakini na watu wadogo wanaifata. Na hadisia mambo ya maisha, mambo ya life jinsi imetokea, kupendwa na mtu lakini niko na mke, samahani nimemuomba sorry huyo mtu ya.
Okay, Gaston yabaje akabaza ati mumbariza ati muri Buja Flavor n'uyuhe mustar afata nka namba moja kubwiwe? Msanii ambao unamsema kwa kweli huyu hapa number 1 kwako.
Ya, kwa sababu kwa hivi siwezi kusema kama namba moja ni nani kwa sababu
Si kawaida, kwani hakuna wasanii wa Burundi na wakubali bro. Ukisikia mziki unasema ah, huyu hapa naam, huu jembe.
ya Fizzo namkubali. Namkubali kwangu anaweza kuwa namba moja kwa sababu huwa napenda kazi zake, napenda style yake. Fizzo namkubali kabisa kwa sababu ni mtu ambaye anajua, hapana kusema, hapana kubahatisha, abahatisha fika.
Raymond Buja kule fundi mitambo anasema jamani, naombeni mziki wa kwanza kabisa wa Bidondo. Ulikuwa ni mziki gani? Manza?
Penzi letu Rwakatepe.
Au majina yako ndio yananitisaga ngoma zako. Rwakatepe nini?
Ya, unajua Rwakatepe nkankelo ba, yani watie tu basi utasikiliza.
Rwakatepe. Jean Daniel Ndikumana atman question de savoir comment l'artiste Bidondo. Ndagaruka. Bidondo, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Mimi nimeona style yako ya mavazi na nini, umebadilika sana. Sio kama zamani ulikuwa na zile style zako zile za mavazi na nini na nini. Uliachaga kwa nini?
Na si unajua watoto wadogo sisi kwa wanatupeleka huko. Watoto wadogo wanaanza kuchana manguo, basi na sio baba wazima tunachana. Basi tufanyaje jana, kwa sababu tukibakia huko huko hawatutizami. Basi tunakwenda huko huko, mziki upepo unapokwenda na sisi tunakwenda huko.
Bidondo, tusidanganyane. Hii ni argent kweli au ni chuma?
Yeye ni yenyewe argent hapa kilo hapa, ukitembea usiku giza kachi jameni. Yeah.
Kabisa.
Kachi hapana mchezo.
Okay, hii hapa hii nimeona sign moja hivi ya kama zombie moja. Maana yake nini?
Hichi ni kichwa cha mli.
Bidondo, una tattoo nyingi kwenye mwili wako. Una tattoo kama ngapi?
Tatu ni nyingi, siwezi nikazihesabu kwa sababu bwana ni nyingi kweli jameni. Ni nyingi, siwezi nikazihesabu.
Kuna jina hata moja la mtu umechora kwenye mwili wako?
Ya, nimechora jina langu Bidondo Love kwa sababu mimi ni mtu wa upendo. Nimeandika jina langu Bidondo Love hapa nikapiga gita kwa sababu kila muziki wangu nikipiga huwa napenda kutia gita ndani. Ya, nikapiga gita hapa nini. Ya.
Namwamini kabisa Bidondo. Desire ati bonjour Bidondo, tugirire akapela indirimbo waririmbye Shani Queen yayiririmbye. Okay, Jean Bonheur ati ndakwemera sana Twin Twin. Ushaitwa Twin Twin.
Twin Twin, Twin Twin ni tule tu point tuwili tule tu.
Lakini ndio jina lako au? Au kuna kitu ulificha pale?
Unajua ule twin twin manake wakati nasema Jenny tu Hakizimana Hussein. Sasa tule tu twin tu unapaswa kututia ndo tunafanya alliance Generencha Bidondo.
Kuna kikolabo kina kaangwa huku na Fizzo.
Kuna kikolabo kimekuwa kiko njiani kwa sababu nina nia na yeye ana nia tufanye. Ya, sasa panatokea vurugu ya muda kwa sababu mimi nikiingia muhivi na yeye anaingia, wakati napata muda na yeye anaingia muhivi, lakini nadhani tutakumbanisha tu muda na tutafanya. Ya.
Gaston, wavyumvise ikibazo cyawe wabagiye ati ngo ariko arakora akandi karirimbo, ariko akora iki muri Bantu Boy? Ariho akaririmbo ariko arakora yo, ngo soon tuzokabona. Okay, Bidondo. Maisha wewe na Bidondine yako vipi? Tuwe wa kweli, tuwekane tu wazi. Bado mko pamoja fresh kama kawaida?
Tuko pamoja, tuko fresh, lakini unajua ndoa haikosi mikiki mikiki kwa sababu
Lakini mmeoana kweli au mnaishi tu ile ya shortcut?
tumeoana, mimi nimefanya ndoa, siwezi kuchukua mwanamke kwa bure.
Kabisa.
Ya.
Hivi Bidondo, ndoa yako imekuwa wapi? Maana tukuwahi kuona picha nini?
Ya, kwenye YouTube ukiandika Huseni ndoa utaipata kwenye YouTube Huseni ndoa.
Acha niangalie Hussein ndoa kwenye YouTube. Acha tuendelee na maswali yetu, mimi nitafute kwanza Hussein ndoa. Okay. Kwa nini umependa kuitia YouTube? Unajua si watu wengi wanapenda kuweka harusi zao YouTube.
Ya, nimependa tu kwa sababu nimeweka kapande kadogo, kwa sababu nimejisikia, kwa sababu ni kitu ambacho nimefanya katika maisha yangu, ni sio rahisi kwa kila mtu kukifanya, kwa sababu wana vijana wengi anaanza mpaka gisi anazeeka anazaa, lakini asifikie kwa jambo kama hilo. Lakini mimi Mwenyezi Mungu anijalia nikalifikia na nikafurahi nikapenda. Ya.
Ni hapa au pako Hussein ndoa, pako Hussein, sijui ni Hussein inaandikwa vipi jamani. Mimi natafuta ndoa ya Bidondo YouTube jamani, mimi nione. Tuandikie hapa, tuandikie hapa. Tuandikie hapa tuone labda kama tutakuwa tume Bidondo. Bidondo. Bidondo hivyo. Bidondo na muziki mingi YouTube Bidondo. Ha! Ha! Ha, mambo hayo. Sheria kabisa. Part 1. Part 1 iko na miezi 5 YouTube, iko na viewers 57. Yaani watu 57 ndio wameshaona ndoa yao.
Kwa sababu sikuandika Bidondo, nimeandika Huseni tu. Ya, sio kila mtu ajue, ni watu wa familia.
Naona mambo mzee baba alikuwa amevaa kilemba fresh nini, naona umekaza mchuma, gari ya bei kabisa. Umeenda kuchukua bibie kule. Hapo kuna mwa Bidondine kabisa.
Ya, nimekuwa namuua kabisa, ilikuwa ni kula wali na kula na wengine, watu walikuja na mashashe kwenye ndoa.
Imefika mpaka kuandikwa huko.
Ya, tumefikwa mpaka kuandikwa huko. Kwambia watu waleta mashashe kwa sababu kuna ule wali unabakiaga, watu wanapakiza mashashe wanapeleka. Kwa pika vilinda kama 6 vya
Okay, nice. Bidondo umeoa Bidondine. Majina yake ya kweli nani yule dada?
anaitwa Ndachaisaba Divine.
Anakubali kutoa interview?
Nitamleta, nitamgomboa kule kumikekea afu ya kuje huku mimi nibaki.
Yani mnagombozana.
Tunagomborozana kwa sababu unajua maisha
Mnagomborozana, mnagombozana.
tunagomborozana. Si ndio tu mambo wanasema tunagomborozana, maisha ni kusaidizana. Yeah.
Kwa hiyo we yake tumika asubuhi utatumika jioni.
Kama ni jioni hapa, yeye anatumika asubuhi, mimi nakuja kutumika jioni, afu yeye anakuja hapa kwenye kipindi.
Okay, sio mbaya. Pako maswali hapa Isaac ko yifunze igitambara mu gahanga ariko arameneka umutwe. Uko unavunjika kichwa mbona unajifunika kitambaa kichwani?
Bwana, hii stile, ni stile mzee, ni stile.
Asubiri kwa, unaweza kukitoa.
Nikitoa kama nina kovu hapa jameni.
Umetaka kujua? Umetaka kujua kuna kidonda hapa, kuna nini, kuna subiri atoe.
Yaani acha nikueleweshe basi nitoe ili uaminie. Si unaona mwanangu bwana mimi niko safi. Hii ni stile mzee.
Hapa ni direct au kitambaa
Hii ni daleti. Ni daleti.
kabisa. Okay, kwa nini uvai saa Bidondo?
Mbosa nimeiacha kwa sababu nimejaribu kukoga maji yakaingia, lakini nikasema acha niache ili ikauke.
Ya, lakini mvua ikipiga tatizo tena inarudia.
Bidondo, nguo gani ambazo huwezi kuvaa kabisa, hata iwe vipi huwezi kuzivaa?
Nguo. Yaani huwa mara mingi mimi sipendagi kuvaa koti. Ya. Lakini pakitokea sherehe inalazimisha nitavaa, lakini sipendi kuvaa koti, sio swingi yangu. Na
Kabisa, costume huwezi kuvunja.
sio swingi yangu.
Sasa hivi ukiita kwa rais utavaa nini?
Unajua ilishawahi
Ha? Aha.
kutokea muuza ameita watu. Watu wakakuja wanavaa koti na karvati, lakini mimi nikaenda navaa ile ile style yangu ya manyoya ya Bidondo. Aliwaambia kwa sababu huyu ndo Bidondo naita, mwe sio wasanii. Kwa sababu ananiita na vile vile gisi anavyoniona kwenye televisheni, anataka anione vile vile. Yani nimeenda navaa vile vile, lakini wengine walivaa makoti, wanavaa viatu vile viatu vya kuchongoa vile bukare, wanaitaga bukare, soma mfupa ile. Lakini mimi ni kwangu nimeenda navaa ile ile style yangu ya manyoya, na tia baba hapa, nafanya kile kilato kirefu vile cha kuishia humu, nikachomoka zangu ndogo ndogo. Nimepokelewa vizuri kuliko wengine.
Gaston anauliza, eti muulize ni kweli uliwahi kufumaniwa Bidondo? Na hizi story niwahi kuzisikia mzee baba, kuwa mkweli.
Kwa mwanaume kufumaniwa ni wewe hujawahi kufumaniwa? Mbona unaniingililia?
Kwa maana kufumaniwa ni kawaida.
Ni kawaida.
Ushawahi kufumaniwa lakini?
Sio mara moja.
He? Mara ngapi?
Sio mpaka nikwambie mara ngapi. Wewe hujawahi kufumaniwa?
Bado mimi sijawahi.
Huyo Gaston mwenyewe anauliza, hajawahi kufumaniwa?
Nahisi bado hajawahi kufumaniwa.
Hakuna mwanaume hajawahi kufumaniwa.
Ushawahi kufumaniwa?
Mwanaume kama mti unakaza lazima ufumaniwe. Lazima tu.
Bidondo huyo ndo kakufumania.
Lazima ufumaniwe.
Na sasa unaambia ilikuwaje? Mchango ulikuwa ulifumaniwa wapi? Hotelini? Ilikuwa guest? Ilikuwa wapi?
Yaani mwanangu nimekuwa niko na mkumba lakini sijamgusa, ndio nilikuwa niko namtongoza kitoto kizuri. Kumbe mke wangu ametokea kule. Nimekuona. Unaniambiaga hivyo, unaniambiaga ufanyage hivyo vitu, nimekuona, simama hapo hapo. Mwanangu nikapiga mbio, sijui kiatu, nimeacha kiatu kimoja. Lakini ni kawaida, amenielewa kwa sababu niko mwanaume na nina roho alafu
Kwa hiyo Bidondo anajua kabisa kama unachepuka kabisa kawaida.
kila mwanaume ni kawaida kwa kuchipuka, lakini sometime unapunguza ili ya kumheshimu mke wako. Yeah.
Lakini wewe kabisa unachepuka kawaida. Mpaka hivi unamchepuka.
Kwa kila mwanaume sio, siwezi kufanya fanya kwa sababu
Mpaka hivi unamchepuka. Lakini kwa hivi kale kale moja moja hivi una.
accident ikitokea, kuna sometime unaenda unaona mtu unampenda lakini unashindwa kuvumilia, utataka ile ya kumtongoza tu ili upoteze mawazo ama upoteze muda, lakini unaheshimu mke wako na familia yako na watoto wako. Mwanaume ambaye atakwambia mimi na demu tu moja tu, mimi sifatagi, mwongo huyo, asikudanganye.
Yaani mwanaume lazima awe na mademo ngapi?
Wanaume,
Zaidi tu ya umoja. Lazima awe na zaidi ya umoja.
nikueleze kitu. Unajua mbuzi anaweza kuwa dume mmoja, lakini ule dume mmoja unakutana wa mbuzi kike dike wote wakachukua mimba. Sasa hiyo ndio mwanaume huyo. Mbuzi dike kama 10 wanakuambia kadume kamoja, tena kadume kadogo kaliweka mimba wanawake dike kama ni ngapi. Sasa kifo mtu. Mwanaume atakwambia mimi sichipuki au sifanyi hivi, mimi ni mwongo huyo, anadanganya huyo.
Yaani yule mwanamke ambaye anajihisi kwamba iko peke yake kimapenzi na mwanaume mmoja muongo.
Wao wanataka kudanganyana, lakini sometimes ni vizuri kwenye mapenzi, afadhali kudanganyana, kwa sababu ukimwambia mke wako kama unachipuka atalala mzungu aini. Afadhali kumdanganya na baby, unajua wewe ni wewe peke. Wewe walai wewe mimi hii yangu hii haigusi mtu mwingine nini. Kumbe mko wengi tu.
Kumbe ni kweli kabisa. Hey, hii ni exclusive kabisa. Mmesikia eh? Bidondo anachepuka ni kawaida kabisa.
Ni kawaida wasanii, msanii sometime unazaa watoto 3,
Wewe ulisema na ngapi?
mimi na watoto 4.
Wanne. Wote mama mmoja.
Wanachangia mama. Kila mtu na mama yake.
Kila mtoto na mama.
Watatu wana mama, afu ule mmoja ana mama yake. Mimi sikuzaa sana, lakini kuna wenye wanazaa sana. Mimi nimezaa na wademu wawili.
Kama wanani?
Huyo wa ndoa na ule mwingine tumeanza naye toto show ule.
Bidondo, wewe ushawahi kuzingishiwa mimba?
Mimba.
Akaja akamwambia mimi na mimba yako.
Tumegongana, nikamwambia wewe usilete utani wewe. Mi mimba ni yangu. Oh, mimba ni yako, kumbuka siku ile. Nikamwambia sikia nikwambie, kwa sasa hivi nakupiga kidaji. Tulikuwa tuko kwenye klabu. Oh, mimba ni yako, sema ukweli. Akasema hapana, unajua kuna kijamaa fulani kile kijamaa yako kile walai ndo kimeniongozea mambo haya, lakini wewe nitakuzingishia kwa sababu naona kama mambo yanaendelea, si unajua nilitaka mshiko wa hela, basi nikamsaidia tu kwa sababu tuliwahi kuwa warafiki muda mrefu nini.
Okay, nice. Bidondo katika wasanii ambao inasemekana wanapaka poda sana, wewe ni mpaka poda mzuri kweli?
Na unajua msanii sometime unapaswa kuwa na fresh air, kwa sababu sometime ukifika fasi wa fans wanakuomba picha. Sasa unajua mambo yetu Afrika yetu, jua mingi nini, watu wanatigita nini. Sasa unakuta sura inatoka mafuta mafuta, majasho yanakuwa mingi, afu mtu akikulomba picha utawaza ulikuwa jikoni ama ulikuwa unakonga moto kumakuni jameni. Afadhali unapaka kapoda kadogo ili beauté inakuwa bien, très beauté, très bien papa.
Okay, sawa. Ushawahi kupelekwa dem na rafiki yako?
Paka nikalia.
Ilikuwa vipi?
Nakufumania mindo naomba msamaha. Unakosa lakini magoti napiga mimi.
Unapenda kuimba sana miziki ya mapenzi, inakuwa inalenga story yako kabisa au unakuwa tu unalimba?
Ya huwa inalenga story yangu. Yeah.
Uliwahi kufumaniwa? Uliwahi kunyang'anywa dem na rafiki yako kabisa, rafiki yako?
Sio hata rafiki yangu na kuna kandugu kaudamu. Lakini kamfuma demu, demu akakuwa mkali, ikabidi nikakuwa mpole na mimi nikamuomba tena msamaha juu ili tu nione kama basi nitabaki naye. Lakini imeshindikana, demu mwenyewe mkali, oh sijui mpaka nipe hela. Kwanza wewe sijui wewe unipage hela, huyu jamaa ako fresh, afu jamaa mimi ndo nimempresent. Siwezi kumsema hapa lakini amefanya vibaya.
Bidondo, inaonekana wewe huhongi mzee. Upani hela kwa madem.
Au unajua sometime msanii hauhongi.
Yule hongwe.
Msanii unahonga mziki wako, huwezi kuhonga mwanamke.
Unahongwa wewe.
Mimi nahongwa. Kama unakuja na hela, unaleta hela tunaweka kwenye mziki ili nikue juu. Sasa wewe unataka nikupe hela kivipi?
Pasifika anauliza, Bidondo kuva ho yabaye mu Burundi ndamuzi kuva kera kushika kuno mwanya ntaramenye Kirundi. Ile swali limeanza.
Pacifique, ega ikirundi je ndakizi kandi je ndi umwana w'igihugu, nararirimbye indirimbo nyinshi z'ikirundi. Bo mugabo ndakunda kuvuga igiswahili kuko aha iwacu namaze kuhafata. Nishatia mizizi, inabidi Tanzania inje fasi yote waje wanisikie, ndo maana natia sana Kiswahili ili nyimbo zipae zitembee. Nimeenda kupiga Kongo, nimepata wafanzi wengi kwa sababu ya kuchanga nyimbo zangu Kiswahili na Kirundi.
Najma anauliza, anasema kwanza umuramukirize Bidondine. Anaitwa Irankunda Najma. Sijui kama unamfahamu, unafahamiana ude?
Bidondine iko safi. Iko sawa.
Alafu anasema hivi, Isaac mumbarize kweli ni Murundi, uri Murundi?
Je, ndi umwana w'igihugu nitwa Bidondo, umugore wanje bamwita Bidondine. Sishaelewa tu.
Gaston ati Bidondo samahani, sikuingilia, sio kukuingilia. Bado sijafafanukiwa, bado sijafumaniwa. Lakini niliponeaga yule Gaston. Usimemuuliza eti umeshafumaniwa? Yeye anasema hivi, hajawahi kufumaniwa lakini ashaponea kidogo kufumaniwa.
Sawa, lakini inaweza kuwa ukweli kwa sababu sina macho 10 ya kuona kama hiyo jambo lilitokea. Kama unadanganya kama lwako. Lakini kama unasemesha ukweli ni vizuri kwa sababu msema kweli wanamuita mpenzi wa Mungu.
Okay. Najma anasema hivi, umesema unachepuka, utalala nje leo, Bidondine anafuata kipindi live.
Mama wewe unasikia vibaya, usikuje kunichonganisha.
Sasa mwanaume lazima achepuke. Mwanaume ambaye anasema kwa mwanamke mmoja huyo ni muongo.
Sasa kama nimetoa example kwa wengine mpaka uniparamie mimi. Bi Sheri ni bongo.
Lakini usiali maneno ya kumdanganya.
Sheri, usifati maneno ya watu.
Kama niko na hadisia historia yenye ilipitikanaga kwa jamaa. Basi kukwambia vitu leo utalala unanikumbatia. Ndio hivyo gisi vitu viko.
Cedric Batman anasema hivi, Bidondo ntuzosubire guca umugore inyuma, ni bibi. Hari igihe uzogenda umuca inyuma ugacerera.
Yana. Sinishamwambia kama ni mahistoria. Bwana, unajua kila mwanaume ana nani, lakini leo nimeamua kusemesha ukweli. Kila
Ndio ukweli, lazima tuseme ukweli.
mwanaume ana makosa yake, lakini unasema msema kweli mpenzi wa Mungu, huwa tumedanganya sana, lakini nafika siku wanaume tupunguze, tunajua tunachepuka wake zetu sana, tupunguze.
Hivi Bidondo, unapenda wanawake wa design gani? Mkitazama kuna dadi.
Mimi wanapenda mwanamke mwenye asiwe mweusi asiwe mwekundu, wa rangi ya kawaida kama vile chocolate. Alafu chocolate
Kama chocolate ina gani?
sile watoto wanauzaga kubotike sambale wanakupatia shokola.
Ah, inaitwa chocolate.
Okay. Unasikia? Alafu mwanamke akuwe na kisusu. Je, singi mifupa je oya. Oya nakatala sikulagi mifupa demu ifo akuwe na kisusu. Kama una kisusu mange huko guu yangu. Oa.
Nuji mifupa. Okay, sawa. Bidondo, hizo dread ni za kwako umebandika. Nywele zako umebandika.
Hizi ni zangu nimezitoa.
Ah, Bidondo.
Unajua nakuaga nazitoa naweka siku yenyewe nasikia nataka look ya dread nazirudisha.
Inawezekana.
Inawezekana nazikatia yulu yulu na chanua. Nafanya mambo yangu. Siku yenyewe nasikia nataka look ya dread nazirudisha.
Ndazi kunkunda chérie. Oh, Buja tuzonyereka byinshi. Urazi ko indirimbo atanu narinzi Bidondo.
Ni kitu hicho.
Hariho umuntu yitwa DJ Mike ati jewe ndi DJ Mike mwene wabo na Eroge Mubwiza Isaac Bidondo n'umuryango wacu cyane, kandi ati DJ Mike muririmbire gato, Mike turamwemera muri South Africa Bidondo. Lakini sasa acha nikwambie kitu, abaririmbyi, abafana, hari umufana namuwe erega sina namubonye Beni, sina kwa mubone Beni kumuri ngaha.
Nukuri kw'Imana bakunzi ba Bujahit TV. Jere kw'Imana Isaac sinzi ico dufa Isaac. Au kuliniona kweli?
Siko
Sio fresh. Sasa Bidondo kuliniona.
Mimi nilikuona, nilikuwa naacha nione mwisho wake venye kwa nafanya.
Ewe sina mubonye. Okay, microphone kwawe kwanza, tora kwanza, ndagaruka mukanya.
Guys, poudre mubona Bidondo yisize nije nayizanye. Ziri uvuga ituma bavuga ko mutamwesa Bidondo leo muri kuniona kweli.
Huyu yuko mtoto mbaya. Na alikuwa ananilomba bupudre budogo akupatie. Ni mtoto mbaya. Tena alikuwa ananiambia Bidondo nipatie kwa bupudre na wewe ndo lileta, sio bien.
Afu anafanya nasema kama mimi ndo nijileta hapa kama moyo wake.
Acha vitu vya hivyo, sio bien.
Wanakufahamisha kushika mikro yako kwanza mimi nasirika.
Turi kumwe rero, urabona Benishu yaje. Benishu wahora he frame? Kandi je maze iminsi hari abantu bari maze iminsi bakumbaza ati Benishu ndi kubareba igare vyo kuri YouTube uri.
Je ndi murabizi ko ndi umunyeshure, ndi mu gihe cha deuxième session ndiko ndakora ibibazo byaba byarananiye ubu unye vuba ndagaruka. Ama Isaac nizere ko abikora neza na Mishu Miracle.
Ay, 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 ay. Umusore je niko ndapanga kumuvumbura, ega naho dukora je no kuvumbura ama.
Ikibazo cha nyuma nta kibazo.
Okay, na turi kumwe na Bidondo. Hari ibyo ushaka kumubaza Bidondo kuko ningene wanyoborotse ngaho nari byana.
Oya vraiment je nafite byaryoshe Bidondo yantwengeje hajya abantu bana byabonye nico gituma cyavuga ati reka je nce nza basi batambona. Ariko byinshi byo kumubaza numva ko byinshi wabimubajije kandi Bidondo mimi nakukubali sana. Unajua kama niko fan wako bro.
Asante sana, asante.
Sasa asubiri kwanza. Apata kwa watu ambao wanakunafikia bro, wanakuambia ni wafana zako, kumbe sio wafana zako.
Mimi naimba muziki wako. Simuoni, wewe sio muziki wako.
Ya huyo ni wangu.
Hapo mimi siko fan.
Ni fanzi kabisa, nakubali.
Okay. Mi zamani nilikuwa namuonaga Bidondo anapaka nani ile rouge beige. Ni rouge beige ni?
Labelo.
Ah, la belo. Hivyo upaka tena.
Labelo hivi ushaiona wapi? Inakuwaga tena.
Imeshagaisha.
Labelo ega zilipoteaga. Tulikuwa tu
Zamani watu walikuwa wanachinjaga kuku na mdomo. Sasa hivi naona washaga viacha.
unajua palikuwa tuna labelo tumwa wanatuzaa 500. Tulikuwa tudogo, unatukumbuka wanaume tu ni sio ni wote, sio mimi peke. Tulikuwa
Wote mie tu.
Na wewe kwa bengi wako wanatutia, acha vitu vyako. Tuko kwa tuuza 500. Tulabelo tu hivi hatukuwagi tena. Pasha kwa vya marushi beze.
Abisha kwa bei.
Bisha kwa bei unasikia ngo original ni 5000 na ndio yengo yene.
Unajua na bei.
Inaweza toka. So nataka hata mtu ukifanya comedy ukitia pirate ukicheza cheza ukigongana na mtu binatoka.
Unajua na bei Bidondo.
Hivyo uze original ya 5000 ni mingi.
Bidondo, hivi ushawahi kutumia dawa za nguvu za kiume? Kwa mkweli.
Sasa kusema upate nguvu ya vile vitu. Ah, unayua pako vitu mwa wanakuwaga wanatengeneza. Ngoja nikwambie mabuyenzi pana mama yani mama wanakulaga kulaga wewe wanatudanganyaka. Na sisi tuko tunaenda kule. Black Jean ndo akona nibeba kule. Eh bwana, Bidondo twende kamfasi. Avant ya twele nyimbo. Black Jana teremsha kule chini, tunaenda kula vitu mama yani mayani na majojo. Vitu vya nani nani. Tukibidame. Tukibidame. Ngo we bidame tu.
Nataka kujua. Nataka kuidame. Mimi mayani ukidame na kuwa. Kama ule bidame yake, ulikulaga.
Unaona vile mayani ukibidame.
Sasa alikuwa anabeba anawafunga macho au?
Black Jean alikuwa anamuonesha hiyo fasi.
Unajua vile mayani mara mingi vinakuwa Buyenzi. Unaona ukiteremka kule Buyenzi kuma widi kuma kombi unakutana bazee wa kala hivi. Unaona ukidame vile mayani ase vinaleta kwanza unakuwa hauko muregevu, yani auregee ba Somalia ngondo bamiletaga juu batembeze ile makamio ndo na manguvu inatokea manguvu moyote ngo tapopola sana.
Sasa mimi na swali, kupopola ndo maana yake nini?
Ah, unapako basi badogo wako wanatusive tuwafundishe vitu vichafu.
Okay. Sawa, baada ya kuvikula ilikuwa gani? Mimi nataka kujua, eh?
Hawezi ukivikula unasikia ngo vinaleta nguvu.
Sasa wewe ulikulaga?
Eh?
Wewe ulikulaga?
Mimi nilikuwa na vikula naona tu viko bien, vitu viko bien. Basi
Hakuna siku ile kukatala vitu.
basi pako batoto wadogo watu watufuata hiyo masije za hivyo sio bien.
Okay.
Lakini ulisema msema kweli?
Ah, ni msema kweli lakini watoto habana masimu ya Android. Acha tubiseme, acha tubiseme.
Unaona sasa?
Acha tubiseme juu watoto habana
Kwa sababu mtu yuko na Android vraiment sio mtoto.
ni mtu mkubwa juu hakuna mtoto wa diza atatunza Android. Vile viboroki vidame au saa kazi una demare bien.
Inaitwa Inaitwa
Eh? Bwana mimi ni bimayani tulikuwa tunateremuka.
Tuna hapa panakuwaga sombe, panakuwaga renga renga. Sasa ingine ni aina gani?
Mayani aina gani?
Vraiment mimi sijui jina. Ni nakulaga tu wananiambia hivi vitu.
Mpaka hivi unavikulaga.
Eh?
Mpaka hivi unavikulaga.
Bachama wakinteremusha tunateremuka. Lakini sijui jina mi. Bakinteremusha tunateremuka. Ega pako vitu vyenye unaendaga unafuatilia na wewe juu bachama banakubeba. Mazee twende huko na wewe unaenda huko huko. Lakini kama bachama bakubebi na wao wendi mwa hivyo vitu.
Sawa, Bidondo, hivi ushawahi kutumia condom?
Natumiaga sana tena sana.
Kabisa.
Bwana, hiyo ndo yangu kweli vraiment naogopaga mimi.
Hivi pako marke ngapi za condom majina?
Sijui majina. Mimi nauzaga tu za kuotike za matrua sambale unaarrange vitu.
Okay, sawa. Nataka kuna watu watuangalia sasa kwa Bujahit. Mimi nahitaji Bidondo tusaidie kitu kimoja. Tufundishe watu namna ya kutumia condom wasiotumia bwana, eh? Bwana, watu wasiojua kisi wanatumia condom, nataka uwafundishe condom. Inatumikaga hivi, unainunua hivi, unaikata hivi, unafanya hivi. Jitahidi uwafundishe.
Lakini ni bien.
Ni bien, somo itumiaga sana. Kuna watu hawajui faida yake. Bafundishe.
Ni bien mais bale bajamaa wanafanyaga bale banazishaga zile za 300 mbale 300 mbale. Unasikia? Lakini mi kwa mtu mwenye niko marié hivyo si vitu vitaki tena. Me bajene lazima mko mnatumia condom juu.
Lakini mkifaransa wanasema planning familial inatakiwa Bidondo msizae watoto wengi wenyewe hamtaweza kulea.
Tumiaga njia gani ili usizalizali sana?
Ya bibi anaweza kapiga shindano au kama utaki juu kuna mashindano ya mwezi na haribu. Si 300 mbale unaingia kwa boutique unanunua,
Mbona kwa madamu unatumia?
inaweza ikatokea kwa sababu kuna mahusiano fulani fulani.
Anakuitikia.
Ananiamini na ananipenda.
Kuna mtu mwenye ana comment, soma comment ya mwisho Isaac.
Najma huyo anasema hivi.
Banabita mirungi. Abashofere njo wanapendaka kubikula. Ile mayani
Si nisema bashofere ba Somalia ndo balibiletaga. Si bashofere ba Somalia ndo balibiletaga hivi maboro. Ngojua akitembeza kamio mgongo sichoki. Suko na beleo.
inaitwa mirungi.
Akitembeza kamio asichoki kumugongo na mumacho. Sana we kama uko napata pumpumpu, sina shofe mgongo na mumacho sichoki. Yani ndo bajamaa uko anateremsha tunakula vile maboro. Afu pako na tumajojo tumwa unachangana juu vile viboro yuko buchungu. Unamtoka unachangana tumajojo tumwa hivi tuwe tumajojo tumajojo masensa. Unatuchanga changa afu unatafunia chali mwao hausikii buchungu.
Sasa kwa mtu mwenye anataka kuvilima, sasa kabilimaje?
Bwana mimi naonaga ba Somalia ndo wanaviletaga huko. Sijawahi kuona fasi hata wanabilima. Kweli hivyo viboro. Mimi sijawahi kuona fasi pe wanabilima. Naona ba Somalia ndo wanaviletaga. Buyenzi lakini ni vingi. Messi, Buyenzi ni vingi. Hivyo viboro ni vingi sana.
Okay, sawa. Bidondo tuwekane wazi sababu hivi mimi ni watu wakubwa. Mimi nahitaji kufahamu Bidondo, ushawahi kulala na malaya?
Na malaya. Sa mwanaume gani mwayalalaga na malaya?
Ushawahi kulala na malaya?
Mwanaume wote shalala na malaya.
Hapana, hapana kutuvika balaa kama mimi sijawahi.
Bengi washalala na malaya ni kawaida. Wengi
Mimi nauliza wewe, tuko kwako. Tayari au bado?
ishawahi kutokea.
Sawa. Wanakuga vipi? Ulichukua ulimkodi usiku mzima au ilikuwa ni zile za pastime tu za muda mdogo?
Kupresse.
Ndio nini? Kupresse ndio nini?
Sikupresse mnasikilizana. Kupresse mnasikilizana, unampiga kama mkisikilizana 5 bale, unampiga 5 bale. Pako ba 10 bale, pako ba 20 bale ba VIP, pako hata ba 50,000 kwa mkono, 2000 kwa mkono.
Kwa demi.
Buyenzi kule kukimuti ambo ile tulikuwa ni bujene tulikuwa tuyaoa, ni vitu vyetu tulifanya
Unapajua. Vitu mlipitiaga sawa.
kwa mkono kule chini unaenda ni 2 bale 3 bale tena kule kwa mkono. Ukitaka hapa makati mabwate ndo banaanza ni 5 bale kupanda mpaka ku 50, pako hata wa bale wa VIP. Wa VIP kweli anakuambia na unangoa kumtongoza, unamuuzia mabitu nini nini, mnapendana hiyo 3 jours, unampiga lale ya kuenea kabisa na unapaona bien.
Sasa we tayari, wewe mwale wa debar ndio ulikuwa.
Unajua
Mimi nataka kujua wenye ulikulaga ilikuwa ni
sisi wasanii tushapitia vitu vingi. Na kuna vitu huwezi kuzungumza live kwa sababu sometimes unamuumiza mke wako roho. Lakini alinielewa kwa sababu
sasa najua kama uliwahi kuyapitia.
niko msanii, nishapitia vingi wasanii, lakini kwenye niliamua kuoa seke na tubu, nimetulia kwa sababu msanii asikudanganyage, hajapitia mubingi. Hata saizi wakina Diamond wako na wanaoa 6 6 7 7 nini, msanii lazima apitie mchangamoto mingi.
Sawa, turudie nyuma kidogo. Kuna kanuni ulisema kupresse ni kanini?
Kupresse bilipitaga zamani.
Sawa, hamna shida.
Kupresse manake ni demu namlipa, hakuna vya kulala mpaka asubuhi. Mnamalizana hapo hapo. Ukimaliza tu kila mtu anavaa, anapandisha suti yake, anaondoka, mnaagana. Na hakuna kupana hata manamba ya telefoni, maana mko presse presse.
Ndio inaitwa hivyo. Alafu ile ya kulala pamoja inaitwa siku wote.
Ile si ndo sasa, ile ndo kuu directement.
Champions League.
Champions League. Sasa anasema kama vile jamaa anasema hapa Champions League. Ile ataka mapenzi kana kuyaga. Unayo hiyo ataka mapenzi kana kuyaga juu wakati mko mnapendana hivyo, unaona panakuyaga ataka mapenzi, mnaanza kuitana masheri, mnanunuliana hata mabia, mnalala, mnashtuka chogo kokoriko mmewika. Kesho baby na jana fresh fresh.
Bidondo, mimi niliwahi kupata story moja hivi kama uliwahi kuachana na Bidondine baadaye mkarudishana. Kisa cha wenyewe kuachana ilikuwa ni nini?
Ya unajua watu walikuwa wamenizingua kama amenichiti, lakini nimekutana na sio hiyo, mke wangu iko net. Ya kunichiti ilikuwa ni kwa anaenda kuangalia jamaa watu.
Ilikuwa vipi? Subiri kwanza. Watu walikuwa kama umeenda amecheat yeye.
Yani watu wanaambia kama yeye anaenda kugeto, hapana kulala, ameenda kugeto kwa mwanaume anaingia.
Na mwanaume.
Sasa unajua roho yangu ikawa fupi, nikachukua majiwe mawili kumkono na ingine kumkono, nikawahi, nilikuwa nakaita watu Kwa sababu huko unaenda usiendi wewe peke. Unaweza kukutana kijamani kigange ambao kimeondoka naye kinakupiga sasa, unagumua wazee, walai twende huko, huyo jamaa mimi nitamuonesha.
Pigwa.
Wale watu si wanaenda gizu, utamuonesha. Ukikutana jamani gangi unarudia nyuma, muamue huko wazee, huyu jamaa. Lakini kutana kweli ni kama vile kuna kaundugu fulani na huyo jamaa
Ulimkutana kwanza, ulimkutana katika mazingira gani?
palikuwa panaishi rafiki yake wa kike ya afu na mpango palikuwa panaishi watu, kuna kaundugu fulani na familia yake nini ya, nikakuwa mpole tu, lakini nimekuwa nishaanza
Lakini ushagawahi kushakia kama mke wako anakucheat?
ya kushakia. Kila mwanaume unashakia, lakini huna uhakika, kwa sababu huwa wanawake sana ni vigumu mwanamke kumchiti mwanaume, inakuwaga vigumu, ni 30% kwa mia, lakini wanaume huwa wengi ndo wanakuwaga waguruguru. Siwezi nikajitetea
Ushakawahi kupigwa kwa sababu ya mwanamke?
Kupigwa machimba na majido
Ehe, ilikuwa vipi?
kwa hapa kama si nina kovu
Kuna kovu. Tuone.
dedi imefunika, nina kovu hapa. Unajua kijamaa kidemu wangu wa kwanza mimi naanza kufuata ule. Kuna kijamaa kimoja kigangi hivi kwa kinamtokea nini. Ikabidi mimi sikata kuzingua, kinanishinda urefu na ugangi. Nikamwambia brother unazingua. Unazingua sio fresh. Nikamwambia dogo unasema nini? Unazingua. Nikakimbia, unazingua. Sasa nikimbia, kumbe wakati nikimbia kimefanya mguu hivi, mguu.
Ukasema
Jamani kaanzia haka nini? Jamani wananiua. Watu wakakuja ndo nikaponea hapo. Sawa watu walikuja ndo nikapata kiburi na nguvu zikakuja. Sasa nguvu zikakuja, watu walishakuja. Kwa sababu ilikuwa nikakona kabarabara, mimi nilikuwa naenda kumbundia nacho kijamaa nacho kilikuwa kinabundia pale nini.
Okay, ushagawahi kupigika kabisa mpaka ukachoresha pesa? Ya bro, unanichorea
Ishafikia.
mpaka sasa.
Asio mpaka sasa nikachora mtu hata saa mbali. Nikawaza tuliwahi kushona tena pasio ya Tour Sante kwa sababu nimefikia wakati nimechora saa mbale, pasio ya Tour Sante alikuwaga pale afu akaanza kuimba mambo ngo haona saa mbale. Yani ikabidi tukavurugana, nikajifikiria kama ni mimi. Yani ilitokea,
Ukapigana.
unajua wakati wa zamani tulikuwa tunaenda klabu, afu ukifika klabu unaenda na Jolie J mchupa na watu tule tu Jolie J twa zamani tule, unaenda ukienda na Jolie J mfukoni, unaangalia huko unacheza cheza muziki, unaogota chupa kama ni ya Coca. Unajua tule tulikuwa mfano unaogota chupa, ukiogota chupa unaendelea na katika muziki, na katika muziki unaingia hivi, ukifika kubomba unajifanya kama unaenda kuwese, ukifika kubomba unachota maji, usijazi kwa sababu kijaza watakukema. Unarudia club, unachana, unaanza kuweka weka chichichi na kwa Jolie J unatingiza. Haya, unaingia kwenye club. Watu wanajua sasa huyu jamaa iko kaya yake haishagi. Unasikia kumbe ni Jolie J, ulitia unakatika. Tena unaweza ukatongoza demu kwa Jolie J. Akwambia sheri nipe kitu kidogo tukunywa, ambia nimetia ndani
siku hizi nasikia parafuma bikarango, sijui uko nabijua hiyo.
vikarango. Vikarango vinavuma. Vikarango, lakini mimi nishawahi kutongoza mwasi kwa Jolie J tu. Ananiona mimi nakunywa koka ishi. Akiniomba baby tudogo naambia hii nimetia ndani dawa, kuna madawa yangu yananifanya sauti ikue. Kumbe ni Jolie J naweka tu. Kwa sababu club unajua zamani tungali ma underground club tulikuwa hatuna hela ya kununua soda. Afu na wa Grand Frere ndio alikuwa anatinga wakina Mokili, wakina Tibo, wale Grand Frere walikuwa wanatinga Havana zamani, anavimba. Akiona nipetiwa msite anakuachia unaingia. Unaenda na mguu na unarudia na mguu. Sasa kuna showbiz walikuwa wanaita watoto wa kibabis. Unasikia? Sasa wale watoto wa kibabis walikuwa na mahela yao. Unaona sasa sisi hatuna mahela. Sasa wale watoto wa kibabi si tuko washarubaru lakini swaga tumo. Wale watoto wa kibabi si hao walikuwa na mahela yao lakini wanavaa simple. Sisi hatuna mahela lakini swaga tunavaa vitu nini. Wakati ule nilikuwa najiita sijui najiita Nelly 50 Cent wakati ule wa zamani wazee wa Bwiza wanajua nilikuwa najiita Nelly. Ndio inavuma Omeri ba atu numamiri ba wetu jawe nakupenda.
Samahani kidogo, nirudilie tena, uanze tena kuimba hiyo nyimbo.
Sio kuanza hiyo nakupa kwa sababu mimi si Mngereza naimba tu oh, no merita atu najiita Nelly naenda natembea hivyo na dunda nini
Ni freestyle. No merita. Na sisi tulikuwa uchana kama 50 Cent.
ya kuchana doshori ishi bombe come to swari. Unajua kitu kimoja, Mimi nimepitia usharubaru sana, wengi sana. Yani kuna vitu vingine nikiwa nikijitizama mimi mwenyewe naanza sikia haya. Ilikuwa inabidi ukitizama hata kwenye YouTube pako nyimbo yangu inaitwa Tupo Ndani kwenye YouTube. Nilikuwa nachukua kilo 10 naweka nyuma ya kisusu, kilo 5 huku kilo 5 huku ya matela. Afu navaa nguo ya kiana kike naenda natembea. Tupo ndani tunafanya, kwa sababu nilikuwa na mambo mengi sana. Kwa sababu kwa leo siwezi kuyafanya kwa sababu nilikuwa wanaita nitoke vipi, ya nitoke vipi. Lakini inshallah nimetoka.
Vizuri sana. Acha tusome comments za wapenzi hapa wanani ati Isaac oya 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 gezaho. Voila. Tukaba turaryoherwa Cedric Fatma undi nawe Irankunda Najma ati anachuruzia wapi mikeke nije kumshorea.
Bidondo Mikeke kwenye soko ya Shabe.
Fasi wanaoshia mikeke.
Mikeke kule kumikeke tu.
Nice. Mwingine anasema Gaston anasema Benishu ubwo tuvyumva kumwe oya nimugezaho ivyo mubikeneye muzomutumira muzotumira abaki CNRIC Numbazi. Irankunda Aline Irankunda ati Isaac niwishinga Bakongo hawana siri. Hawana siri alimaanisha nini? Bidondo jaribu kidogo.
Ya unajua yani mimi sijamuelewa. Sijamuelewa.
Isaac. Mimi mwenyewe sijaelewa. Inaonekana wewe sio Mrundi, alisema anamaanisha Wakongomani hamna siri.
Ya huwa unajua watu tumeishi bwiza bwiza sana, buyenzi buyenzi.
Unachukulia kama Wakongo wako.
Wanatuchukulia kama Wakongomani kwa sababu sometime hatuongei Kirundi. Ya
Hapana, mama ni Warundi.
mama ni Mkongomani lakini baba ni Mrundi wa Chibu.
Kwa metisi.
Ya, niko metisi wa Cibitoke cha Rugombo.
Ni metisi, sio metisi, metisi ni wana.
Ya niko metise, sondo metise, sono karangi.
Uko?
Nimesema meti, niko meti, sono karangi karangi.
Wewe tuko metisi tu, uko na dread.
Metise ni mwanamke, braza, unataka kunizingua.
Okay, waambie wapenzi wa Bujahit TV wafanye subscribe kwenye channel ya Bujahit.
Wapenzi wa Buja TV, mfanye subscribe kwa
Sio Buja TV.
Bujahit.
wapenzi wa Bujahit TV, mfanye subscribe. Mfanye subscribe, siwezi kuizungumza, nikakengeli mnagonga Bujahit TV.
Moja kwa moja. Subscribe neno moja kwa moja subscribe. Tunaanza S S S. Akisha
Sa wewe unasema nataka mimi nitaiweza.
Sawa. Nataka tudictate subscribe sina andika.
Eh?
Subscribe sina.
Subscribe. Ona, ngoja kwanza. Eh bwana, hiyo ni mzungu ndo alileta hivyo vitu. Sivyo, sio mwe mlivicreate. Unasikia, mstaki kunichanganya. Unasikia?
Basi kukoroge.
Hivyo haushasikia, sio vitu vya kwetu Afrika. Mzungu ndo alileta vitu vya subscribe. Sasa hivyo ni vitu vya mzungu.
jamani, mimi mwenyewe najiuliza hata kitu kinileta hapa mimi mwenyewe Isaac nakomba. Oya, fikisha hapo basi.
Sawa, unajua mtu
Basi inamaliziana na alphabet gani?
subscribe. Sema sio na u. U subscribe. Ona.
Okay, nice. Kijambele, ni kijambele niki?
Kijambele.
Kijambele. Moja kati ya ngoma ambazo zilihit sana, ziliwahi kuvuma sana hizi ngoma. Ngoma iliwahi kuimba na Black G. Hii ngoma, huu wakati ndio wakati ambao alikuwa anapeleka kule Buyenzi kwa vile vitu.
Ya.
Kwa marafiki sana.
Tulikuwa na marafiki na mpaka hivi tungali marafiki. Huwa sometime nikaanza kumwambia mimi nakuaga naumia umia mapenzi, ikabidi nimpe akapela. Ya kapteni ananiambia hii nyimbo lazima tuifanye nini.
Nice. Amasaha rero alikuwa tujana, muda unaisha, tumebakiana dakika 7 peke yake ili tumalize kipindi chetu. Benishu, kuna swali leo tunahitaji kumuuliza Mr. Bidondo.
Bidondo, sijui kama naweza nikamuuliza Mkirundi, sijui kama utanikubalia mzee. Niulize Mkirundi, sijui utakubali.
Hamna shida.
Niye migambi rero iri hafi Bidondo agiye gukora vuba abakunzi biwe bamukurikirana kugira ngo bayironke.
Imigambi yanje ndiko ndategura Bidondo Mikeke. Imigambi ya kabiri Acha kucheka mazee. Imigambi ya kabiri, imigambi yanje ndiko ndategura ni Bidondo Mikeke. Imigambi ya kabiri ni gusohora indirimbo shasha n'abaririmbyi bo hanze, baendi benye bako Nishamaliza.
Bo mu Burundi warabaheje. Batakoza collab na
Panabakia Fizo, panabakia SatB staki.
SatB tayari. Kwani
Alininyang'anyaga micro ku podium ile siku, alifahamu mbaya, sio bien.
siku gani hapo?
Siku tulikuwa tunafanya vile vya nani Dunda na Buja, alifahamu mbaya.
Alikunyang'anya mikro.
Siko hypocrite, staki. Hatutafanyaga, tafanya na Fariasi. Naanza kufanya na watu wa nje. Basi yani ndo projet mbili zeniko nazo za kufanya featuring Bidondo Mikeke, biashara yangu, après nianze kufanya featuring na wasanii wa nje. Sina ingine migambi naiweka, siwezi kuisema, nitakia kuisema après.
Okay. Kubera iki kwitoze ugutwiga Bidondo au libandi?
Na hapa nimetoka kupua, lakini palizibaga nilipaacha juu. Niona batoto wananiudéranger sana.
Inaonekana ni ngambo ya kule juu huko sioni tundo mimi.
Ngambo ya huko pako Katundu hapa na hapa. Ya sasa naona watoto baisha kuwa umwana wanje mbere wa mbere ubu afisa 14 ans. C'est pas possible. Iko naambia papa, mbona unatoga na mama anatoga, hivi ni vitu gani? Nikatoa tu ya kupua, lakini kumasikio anaelewa kama niko msanii.
Unasikia mbatu papa yaratubose amazuru.
Anabisemaga.
Yaratubose.
Anakuwa anabisema. Lakini mwambie bwana, acha nivitoe. Na mkwana mdanganya mbia nikakidonda tu.
Jean Bonnet yarabaji ikibazo nk'ico wabaji ati mutubarize imigambi afise muri iki gihe niyihe yayivuze. Okay, Bidondo, mimi kuna kitu kimoja nimeona muda mrefu sana kwenye kipindi siwezi nikajikaza. Hii kutera unasikia mziki hapo au hamna kitu?
Ye kuteri sisikie muziki, nimestope juu tuko tunafanya kipindi, lakini ndo nakuwaga nafanyia kwa mazoezi juu sitaki kudéranger familia, wanaanza kuwa naona television nini, mimi natia kutere najifungalia mchumba, naanza kufanya mazoezi kama na beat nini. Ni
Chomoa pale mfukoni nione kwenye nani chomoa.
yeah.
Ha?
Kuna kitu
Sasa simu iko wapi?
simu ni iko kwenye charge.
Ni hapa muda wote nimekaa nikajua labda huko kuna vitu vinajipa huko.
Iko déchargé. Nimechomeka kwanza kucharge, ijicharge bien afu ndo vitu viendelee.
Okay, nice.
Saa zingine headphone zake ni Bluetooth bwana.
Sina Bluetooth haina, hakuna tundu itaingia, acha vitu vya
Ah, ndio sasa Bidondo mimi nimeshangaa, ndio nimeshangaa.
akano katia juu ya fente. Si unajua vitu vya showbiz, kumbe ni fieri unakachomekelelea tu.
Ni vyeri. Bidondo unapiga bia?
Bia sometime napiga, lakini weekend tu. Au leo lendi meshana anaingia.
Hapo umekuja umepiga.
Siaenda lendi mesha bado.
Haya. Bia nani ganja vipi?
Ganja nilikuwa navuta lakini nimeshimamisha kwa sababu ya watoto.
Sigara lakini bado unapiga.
Na sigara nimeshimamisha, bia tu. Yeah.
Okay, nice. Mimi nimetazama vizuri naona ndevu zako. Yaani kama vile ziko sehemu moja huko. Ndio umependa hivyo au ni bahati mbaya?
Unajua nilikuwa nataka nizifanye zirefu nikuwe na suka, lakini watu watasema namfuatilia Lafwini. Ule msanii wa France. Nikamwambia nasema acha niache na kuweka na kuchongelea chongelea tu kidogo. Si unajua swaga, msanii unahitaji swaga ili hata pose nini.
Hivi kuna wasanii mimi nahitaji unipatie top 5 ya wasanii wasiojua kuvaa. Sababu kule hawa watano hawajui kuvaa. Na ningewashauri wavae. Wasanii watano, wewe binafsi kwa kweli fulani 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 hawajui kuvaa.
Wa Burundi wasanii hawajui kuvaa. Wa Burundi wasanii watano.
Au tushuke hata tufanye watatu.
Watatu.
Hata tufuata wawili sawa, wawili tu.
Mimi naona viko vigumu. Juu mimi naona wote wanavalaga bien.
Umoja.
Okay, umoja twende. Sasa mmoja anasema kwa kweli
Huyu kabisa ovyo.
hajui kuvaa kabisa ukweli. Kwa sababu mimi najua wewe uko mkweli sana kabisa, ndicho nimekupendea.
Bwana mwenyewe hajui kuvaa. Tena nilikuwa naye mkichwa tu na msahabu.
Msanii sasa huyu For real hajui kuvaa. Na mimi ningemshauri avale, atafute watu wamvalishe.
Tena nilikuwa naye mkichwa. Bwana.
Mwaze tu.
Nilikuwa naye mkichwa msanii mwenye hajui kuvaa kabisa. Bwana Grand Frère utanisamee.
Ataelewa.
Foji ujiongezee style Bauden
Huyo bado yuko huyo. Chukua wasanii wenye wako around wanasemekana wapo.
wako hiti.
Sasa unasema huyu bado. Sawa yuko hit lakini hajajua kuvaa.
MB Data.
Kwani kweli? Wewe binafsi unaona kabisa yule hajui kuvaa.
Simsema nisemeshe ukweli. Naweza nikamshauri. Iko hit lakini bado nguo bado hajajua kuvaa. Hajajua.
Labda ni mwili wake ndo mbaya au nguo ndo mbaya.
Hapana. Unaona mwili pako gisi unaupelekaga mubitu na vinaukamata.
Sawa, nice, sio mbaya. Bido niliwahi kusikia story kama unajichubua, unajiambize. Hii story zina ukweli huo.
Mimi sijiambize.
Baadaye ukaanza kuyachacha, uliona unaanza kusalisha, unaanza kuleta maupele msuro kabisa.
Sijawahi kuwa mweusi ama sijawahi kujiambize. Huo ni uongo. Yaani mimi tu mara mingi napenda, niko mtu wa freshere sana. Napendaga freshere. Unajua wasanii wa Bwiza zamani, ile mabwiza yetu mabuyenzi wakina Susuki wakina nani, tulikuwa tunapenda swaga. Swaga sana. Unajua hiyo swaga jua ni mademu wa zamani walikuwa wapendi hela. Walikuwa wanapenda mtu mwenye iko swaga, ukwe bogar, ukwe swaga, ka freshere, ka poudre, nini kitambala, swaga boy, tunapiga majata kiss nini tumadineti. Yaani ukwe proper, ukikuwa tu mswafi demu atakupenda kwa bure na atakuhonga. Sasa ndo maana ile swaga zangu sometimes nakoga mara tatu kusiku. Nikuingia mdushe nafanya hata 30 minutes.
Unafanya nini huko bafuni?
Freshere tu nachukua hiyo makiki nini dread.
Na swali hapo hapo, na swali, unatumiaga sabuni aina gani?
Zamani tulikuwa tunatumia kifula.
Hivi.
Hivi unakoga tu ya kawaida, mimi nakoga mganga
Vipi ushatumia
au familia nani?
usha
Subiri hapo hapo. Sabuni kwako wewe wagi nafanya siku ngapi?
Sabuni. Kama ni kifula cha desa kilikuwa kinafanya 3 jours.
kuoga tu.
Na kuoga ni 3 jours bwana. Wewe kifula cha desa kinaweza kufanya siku ngapi?
Okay. Sasa mimi tuko bafuni, tuko kule bafuni kule. 30 minutes tuko bafuni. Unaoga tu.
Unakoga juu sometimes ile maji ukiachia yanaenda yanakupatia mwili, unakuwa na karangi rangi, tunakusiswaga. Nini unao wazungu pako na zile dushe za kulala navuta na nani. Sasa si zile hatuna, ni dushe za kujimwangia. Unachukua mbegeti mbili. Unasikia? Unachukua mbegeti mbili unaenda. Unapiga mbegeti ya kwanza unapumzika kwanza, unapiga na mbegeti ya pili.
Mimi napenda kitu kimoja. Bidondo ni mkweli. Bidondo ushawahi kupiga masturbation?
Nani?
Kapenzi, kapenzi, kapenzi.
Unyeto.
Mkunyeto. Sasa kuna kijana hajawahi kutumia mkunyeto hapa.
Wako
Kama mimi.
wapedri wako.
Bapadiri ndo wanapiga mkunyeto. Acha. Unajua zamani nilikuwa sijafatafata. Astaghfirullah, Mungu anisamehe, lakini astaghfirullah.
Sawa, nice. Tulikuwa pamoja na Bidondo, tulikuwa tunaongea vizuri sana. Bidondo, neno la mwisho kwa mashabiki wako.
Neno la mwisho naweza nikawaambia wapokee nyimbo nimemwimbia Shanela, waipokee vizuri, na wengine wasanii
Hivi ndio nyimbo iko kwenye top sasa hivi, ndio imetoka hivi.
ndo imetoka, yani nimeachia Shani mtoto nanitoa roho, unafanana na Shanela, ona nampendaga Shani. Unajua watu waingie wa subscribe kwenye Bidondo Generator watanipata, waipokee vizuri, na ningeomba watu wengine hata Lolilo amwimbie Miss Erika, hata SatB amwimbie ule demu wa Liza alikuwa nani?
Tena iposti. Nani?
Benitezi. Nani unasema Lady Grace.
Lady Grace.
Benitez.
Beniteze ni mtoto wa Jefaya.
Ya kwanza Grace.
Imenikuya tu Beniteze mtoto wa Jefaya. Ule Lady Grace amwimbie SatB, amwimbie Lady Grace, Loli SatB Lady Grace.
Nani? Amwimbe nani?
Nani Lolilo amwimbe Miss Erika. Tuimbe wa dada zetu na si tuwaweke kwenye nani, ndio maana na mimi nimeimbia Shanela.
Okay, sawa.
Nice. Tunamaliza sana hivyo, tumalize hivyo. Bidondo, mimi nikushukuru sana. Siku nyingine tukitaka kulitumika pamoja. Sorry, kuanzia saa 11, kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 3. Mimi nikushukuru sana, masaa mawili sio madogo kwa kweli, umejisacrifice sana, umepiga story na watu wako, wameenjoy sana.
Ya, asante sana. Nawapenda sana watu wangu. Nawapenda sana ya sana. Lakini nishawaambia mnaona kama masubscribe zangu ni kidogo, muongeze ongezee.
Manini?
Subscribe zangu muziongezee mazee. Juu YouTube nilipe, haijanilipa bado.
Okay. Masabu club wake mwafanye wao wengi. Okay, naomba nijue Bujahit TV iko wapi, iko pande gani? Bujahit TV iko town, tuko town maeneo ya gallery moja inaitwa Flick and Flack, okay? Nice, ndio tupo ndani hapa uani. Anataka siku moja, inaonekana anataka siku moja tuko kwenye live aje kule angalie kweli live tupo hapa au vipi? Fresh. Olivier karibu sana, Olivier Zuberi karibu sana nyumbani. Bujahit napokea kila mtu hapa, ni nyumbani kabisa. Bidondo, thanks, thanks sana. Siku nyingine then tutaonana na tutapiga story nyingi zaidi.
Ningependa kusema kitu kimoja kwa hii Bujahit TV. Jogeza micro pembeni kwa sababu sauti. Msicheki. Bujahit TV, Generencha naipenda. Bujahit TV, Bidondo naipenda. Inakuja kwa maendeleo ya kuinua sana sana yetu ya Burundi. Bujahit TV, Bidondo Love naipenda. Asante sana.
Asante sana. Naona Fefe alikuwa ananipigia hivi, sijui alikuwa anataka aone kama tuko live kweli. Fefe, tuko live mama, tuko live, tuko live na maisha. Okay, nice. Neno la mwisho bwana Benishu.
Abakunzi ba Bujahit TV, ndabifurije ko mugomba mukurikirana ibiganiro bya Bujahit TV misi yose 19h jusqu'à 21h. Misi yose mutumire ejo, nizere ko azoba ari umutumire adasanzwe muri Bujahit TV.
Loli lolizo mzizi wa jiwe, bwira abandi.
Bisa nkuko Isaac atagira aho abika, gerageza ndabagire surprise, ariko ndabizi ko we ko amaze kuzura disque zira yamaze kuzura.
Nta kabati mfise.
Hanyuma vuba tuzoza kandi dukora live, hazoba ari ejo 19h, mwese muzoba kuri live ya Bujahit TV. Hanyuma mutibagira gusangiza link abakunzi bose ba Bujahit TV. Bidondo muranyangara salon yaboga.
Niko na kuangalia naona mazee poa.
Nice. Murakoze cyane rero, tuzosubira ejo tuzoba turi kumwe na Lolilo muri live Facebook. Ibintu byari bimeze neza cyane, byari amavuta. Reka tuge turirimbo tubiri.
Lolilo usikosi ku Bujahit TV, ufike.
Ule ni mtu wetu. Ule hana matatizo, atafika. So nice, undi munsi nk'uyu ejo ni mutangure muri benshi cyane live. Fefe, Fafa, merci beaucoup. Mwese ba Fiston n'abandi n'abandi mwakurikiranye Bujahit TV kuno mwanya, merci beaucoup. Muri benshi mudukunda, merci beaucoup. Undi munsi reka nshimire abari ku buhinga bw'ivyuma, reka ndabavuge. Kuanzia Guy, namshukuru sana, ni professional sana, namshukuru sana. Scott, asante sana bro, umekaa kwenye kamera fresh kabisa, umeset vizuri, masaa mawili tuko fresh kabisa. CK, merci beaucoup, tumeanza pamoja mpaka sasa tuko fresh. Lakini asante sana, siwezi kaacha hivyo bila kumshukuru sana CEO wa Bujahit TV.